Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa salatullahi wa salamuhu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mfuatilizaji wa chaneli yetu ya murajaa na mudhakara wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna Islamiyya, twatarajia ubukheri wa afya na insha Allah wagonjwa Allah awape shifaa ajil, na wenye matatizo Allah awatatulie. Na tutaendelea na somo la At-Tarikhul Kauni ya Alfaslu Sadis katika mlango wa albadu walhadharu, watu wa mashambani ama ushambani, walhadharu na umjini. Albadu ni nomadic katika lugha ya Kiingereza, na walhadharu umjini ni urban ama settled. Albadawiyu mtu wa mashambani ama wa kimashambani ama mshamba. Huwa man yaktasiru ala alqadri dharuriyi, ni yule ambaye yuwajitosheleza kwa kiasi cha dharura ama cha kidharura. Na taarifu hii haimaanishi kuwa mshamba mpaka awe yualima, yani kwa istilahi ya kitarikhi, wewe kuwa bado ni mtu hujatamadanika, hujakuwa alhadhari, yategemea maelezo yako, uko grupu gani. Si lazima uwe walima ama haulimi. Waweza ikawa uko mjini, lakini bado wahesabiwa ni albadawi kulingana na hali yako. Ni yule ambaye yaktasiru ala alqadri dharuri, yuwatosheka kwa kiasi cha kidharura. Wayajizu amma fawqahu, na huemewa, hushindwa na mambo ambayo yako juu ya mambo ya kidharura. Mambo ya kidharura ni kama kula, kupata mahitaji madogo madogo, lakini yakipita kile kiasi cha kidharura, manake kama chakula yuala, lakini akitaka chakula kingi hawezi kupata, manake maduka yao pengine ni maduka madogo, hawana wholesale, pengine madawa wapata Panadol, Hedex katika duka, lakini hawana chemist, hawana sipitali. Wakihitaji sipitali mpaka waende mahali kwengine. Kwa hivyo wanapata masala ya kidharura, mahitaji ya kidharura, lakini wanashindwa na yaliyoko juu ya mahitaji ya kidharura. Vitabu wapata vidogo vya kuandikia, lakini wakitaka vikubwa na vitabu aina mbalimbali mpaka waende mjini. Sasa hawa ndio watu wa kimashamba, na mfano wa haja nyingine ambazo kidharura hupatikana, lakini zaidi ya hapo hushindwa. Walhadhariyu, na mtu wa kimjini, huwa man ya'tani bihalati tarafi walkamali fi kulli hajatihi, ni yule ambaye ya'tani, yuwajipotolea ama yuwaipotolea kwa hali za starehe. Ataraf ni asha fi raghadin wa sa'atin wa sa'ati aishin fi tana'um. Ataraf lina maana ya neno la mtu kuishi katika hali ya starehe, kuishi katika nafasi na kuishi katika ukundufu. Kwa hivyo watu hawa wa kimjini ni wenye kujipotolea. Kujipotolea ni kuwa na husni alqiyam wa ihtimam, kuwa na ihtimam mzuri katika hali ya kustarehe ama kujinafasi, walkamali fi kulli hajatihi, na ukamilifu katika haja zake zote. Mtu wa mjini ni yule akitaka chochote ukipata.
Akitaka dawa, akitaka kusipitali huipata, akitaka matibabu huyapata pale pale, akitaka bidhaa yoyote ataipata pale, akitaka mchele, akitaka sukari, akitaka chochote kiko pale mjini. Kwa hivyo hana tabu yeye, maji mazuri yako, mahali pa kutembea pako, masomo yako, vitu vya kimsingi vingi vapatikana pale aliyoko. Huyu ndio alhadhari. Wa hadha al-i'tinau yusamma alhadharat, na huku kujipotolea ndio huamkuliwa maendeleo, civilization. Wa amma thaqafatu, na ama maendeleo ya kielimu, thaqafa ni maendeleo ya kielimu mbalimbali. Fa hiya al-i'tinau bilkamalati al-ma'nawiyati wal-ilmiyati wal-adabiyati wal-akhlaqiyati, ni kujipotolea kwa makamilifu ya kimaana na ya kielimu na ya kiadab na ya kiakhlaq. Adabia ni hayo mambo ya kiilmu, fani, lugha, nini, watu wanapatikana wenye fani mbalimbali katika mji, na kitwabia pia mbalimbali, watu wa kustaarabisha watu, watu wa kitwabia mzuri mzuri. Hawa ndio watu wa kimjini. Al-i'tina kizungu ni caring, kujipotolea, na athaqafa pia ni culture kwa Kiingereza. Walbadu aslul hadhari, na ushambani ndio shina la umjini. Hakuna mji waanza kama mji, huwa imeanza shambani kukapanuka kukapanuka ndio ikawa mji. Na popote ukifuatilizia tarikhi yake utakuta namna hii. Ukiangalia Mombasa utaambiwa zamani ilikuwa, hata zile picha utaona palikuwa ni nyumba za makuti, kukaendelea kukaendelea mpaka pakawa ni Mombasa. Nairobi utaambiwa ni mji wa Masai haswa, na miji yoyote ambao sasa ni miji mikubwa ilikuwa ni mashambani mwanzo. Wa mutakaddimun alayhi, na ndiyo yenye kutangulia kuliko mji ama juu ya mji. Wa ahlul badwi aqrabu ila alkhairi min ahli alhadhari ghaliban, na watu wa mashambani wako karibu zaidi kwenye kheri, wapenda kheri zaidi, wako karibu na kheri, min ahli alhadhari, kuliko watu wa mjini. Ghaliban, aghlabia. Watu wa mashambani ukenda hukupa maembe, matunda mbalimbali, na wakakuhimiza haswa, wakakutindia na kuku. Ah, mgeni amekuja, kuku tatindwa, wengine zaidi tatindwa na mbuzi haswa. Lakini watu wa mjini subutu, embe utanunua, ndizi utanunua, kuku utanunua. Ukipata atakayekununulia soda huyo mjini, basi wewe yaonekana ni mtu mkubwa sana, utalipa zaidi ya soda. Kile kile ulichokuja nacho pengine huwa zaidi ya ile soda. Kwa hivyo pia hata haukununuliwa, si yoyote hununuliwa pia hiyo soda mjini, ni ile mudahana. Lakini watu wa mashambani na watakukarimu, na ukiondoka wakupe, na ukipita shambani wakuhimize utukue haswa, na wakasirike kwa nini hukutukua. Lakini watu wa mjini tit for tat, wataka toa toa upewe, toa upewe, ila wachache katika wao ndio wana ukarimu ama wapenda kheri. Wa ahlul badwi, na watu wa mashambani, yatamattauna bisihatin jayidatin, wanastarehe kwa siha mzuri. Baina ya watu wa mjini na watu wa mashambani, siha za watu wa mashambani ni mzuri kuliko za watu wa mjini, kwa sababu watu wa mashambani wala vyakula swafi. Muhogo utolewa, uchemshwa, ukaliwa, hautiwi maroiko wala majugujugu sijui nini zinyangarika tele za kemikali. Hamna kemikali, ni maji ya kisima na chumvi Tena hiyo chumvi wengine hawatii kamwe. Kwa hivyo ule muhogo ni chakula hakikulala, maembe swafi, hakuna mambo ya frijini, na vyakula vao ni original, ni vyakula tabiia, si kama mambo ya mjini, vitu vimetiwa ndani ya mafriji, makemikali mingi, la. Kwa hivyo siha yao ni mzuri zaidi. Michicha, mboga, wanakula mboga zile mzuri mzuri, kwa hivyo wana afya mzuri, tofauti na watu wa mjini. Wa aqlin salimin, na watu wa mashambani wana akili iliyosalimika. Akili za watu wa mashambani ni mzuri zaidi kuliko za watu wa mjini, kwa sababu hazina mambo mengi. Wao hawana TV, hawana TikTok, hawana ma internet. Wao akili zao hazina mambo mengi. Kwa hivyo ndio utaona mtoto wa mashambani na wa mjini wakienda kusoma, wa mashambani yuwafaulu zaidi kuliko wa mjini, kwa sababu akili yake ina kitabu na yeye. Lakini watu wa mjini kitu akina vipindi, sijui kipindi cha saa 1, cha saa 2, cha saa 3, cha saa 5, na mambo ya matezo, maboli, manini, yote yako ndani ya kichwa cha mtoto mmoja. Lakini mtoto wa mashambani ama watu wa mashambani akili zao hazina mambo mengi. Kisha honi, magari upiga mahoni, matukutuku, halagao tele mjini ambao hushughulisha zile akili. Lakini mashambani hakuna mapikipiki, hakuna matukutuku, hakuna fujo lolote, akili iko swafi kabisa. Liannahum yahsuluna ala alhawai swafi, wao kwa kuwa wapata hewa swafi, pia ni faida ya kusababisha akili zao na afya zao ziwe mzuri, hewa yao. Liannahum yahsuluna ala alhawai swafi, wanapata hewa swafi, hewa haina moshi wa factory, viwanda, hewa haina vumbi la magari, hewa haina majaa. Mjini majaa hunuka na hewa ile huvutwa na wale walioko maeneo, lakini mashambani hewa yao haina uchafu wa majaa, moshi wa magari, wala moshi wa viwanda. Walhudui tami, na shuari ilotimia. Kuna shuari kabisa, yani akili zao hazina wasiwasi wa mambo mbalimbali. Complete silence, complete quiet wako nayo. Walghidhai albasiti, na chakula ambacho ni kikundufu, chakula cha kawaida. Ghidhai albasit ni chakula cha kawaida, simple food ama simple meal. Wao kwa hivyo hawana tabu ya kiafya kwa sababu hawatumii kemikali katika miili yao ama vyakula vyao. Wa ahlul badwi, na watu wa mashambani, aqrabu ila shajaati min ahli alhadhari, wako karibu zaidi ya ushujaa kuliko watu wa mjini. Watu wa mashambani utaona mtu hulinda shamba peke yake, ufukuzana na mayonda, ufukuzana na fisi, simba. Tena sisi watu wa mjini ni waoga, tuogopa simba, lakini wao simba akija akimla mnyama wake atamzengea, atamtafuta mpaka mpate naye amuue. Haogopi huyu simba wala nyati. Sisi nyati twaogopa, wao waenda kuwatafuta wawinje wawale. Waona walivyo mashujaa. Sisi tukiona guu tu lile, watu wa mjini ukaenda ukaambiwa ile guu la nani? La nyati. Haya, hadha firaqu baini wa bainik, safari ya shamba imeisha hapo hapo, tarudi zetu. Lakini wao humzengea lile guu mpaka wampate nyati mwenyewe ama simba mwenyewe. Hao ni watu wa mashujaa na haogopi kutembea mahali masafa, mtu peke yake hana escort na yuatembea. Sisi mpaka tulindwe, tuwe grupu. Wa ahlul hadhari, na watu wa mjini, aqrabu ila daati, ni wako karibu zaidi ya uziavu, minhum, kuliko watu wa Mashambani. Watu wa mjini ni watu wa uziavu. Uziavu hii ni tafsiri ya ustadhi mwenyewe, tumeitumia kwa sababu nimeipokea mubashara kutoka kwa ustadhi, ambao daa ina maana ya raghdul aish wa raha wa sakina wa khafdhul aish. Watu wa mjini wana maisha ya raha, maisha ya utulivu, maisha ya unyonge unyonge, yani maisha ya kila kitu kiko hapo, ndo uziavu. Uziavu ni maana yake mtu wa mjini, mtu wa shambani aweza akatoka hapa mpaka mahali pa nusu saa yuatembea ama zaidi, na yeye husema ndra hapo tu. Hiyo ndra hapo ni nusu saa ama saa moja. Sisi watu wa mjini mahali pa dakika 5 mpaka asubiri tuktuk ama pikipiki, ambao kutembea ni mwendo mdogo kuliko kusubiri hicho chombo, lakini utaona matatu, tuktuku, pikipiki. Penda kujitendekeza watu wa mjini. Watu wa mashambani hawawezi, la atatembea. Watu wa mjini maji pale mferejini, watu wa shamba huenda mwanzo kisima kiko mbali, kisha jerikeni alibebe, kisha akate tena masafa jerikeni moja arudi la pili. Watu wa mjini pale pale ufungua tu. Na siku hizi mpaka chooni ndani ya rumu, choo kimetiwa mpaka ndani ya rumu, yaani kutoka pale kwenye rumu kwenda chooni pia imekuwa mbali kwa watu wa mjini, kimetiwa ndani ya rumu haswa choo, na mfereji hufungua pale pale ndani. Na vyakula wazivu kupika pia siku hizi hukandiwa unga, wewe enda kununua tu ule unga. Mahamri pia yashakatwa katwa, wewe kwenda kwa karanga tu. Ona uziavu, uziavu adaa ndo hiyo. Haya, nazi hakuna kukuna watu wa mjini, tui ununua tui tu wakati ya ndani. Mambo yao namna hiyo, hawataki kujikera na si wenye maisha ya kujitia dhiki, ndo adaa, wako karibu zaidi ya uziavu namna kama hiyo, na mengine utamalizia mwenyewe. Lakini watu wa mashambani anunue nazi avunje mwenyewe akune mpaka ifike mwisho. Watu wa mjini la, mambo ya kutembea hakuna. Afadhali asimame nusu saa angoje usafiri kuliko kutembea dakika 5 ama dakika 10. Wajullu qadati lumami walmufakkirina, na viongozi wote wa umma unaowajua wa kidini na wa kidunia, na wenye fikra za kuongoza watu na mambo na kuvumbua, wanabighina, na mahodari, walabaqirati, na mabingwa ambao mufakirina ni thinkers na annabighina ni brilliant na alabaqira ni magenius ambao ni mabingwa, hawa ni mahodari. Min ahli albadwi, hawa wanatokana na watu wa mashambani. Ndio utaona mitume walikuwa wamekulia katika maisha ya chini, ndo wakawa mitume haswa, na maraisi na viongozi wengi ukifuatilizia historia zao ni watu waliotoka mashambani. Au mimman tarabba minhu fihim, au ni miongoni mwa walioleleka katika watu wa mashambani, au hata kama ni mtu wa mjini alilelewa na watu wa mashambani. Watanshau ayu daulatin fil badawati ghaliban, na huanzia hukulia dola lolote, state yoyote, serikali yoyote inaanza katika mashambani ghaliban, aghlabia, kisha ndo yaenda ikafika pale itakapofika. Thumma tantakilu ila alhadharati, kisha hunakilika hugura katika maendeleo. Yaani serikali hata ya Kenya utaona ukikua wakati wa Kenyatta ilikuwa ina mambo ya ushambani shambani, kisha ikaendelea mpaka sasa hii imekuwa serikali ya kisasa. Kwa hivyo serikali zote pia zinaanza chini chini, kisha Zikakuwa zikakuwa mpaka zikawa katika hali ya maendeleo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Tusisahau kulike, kushare na kusubscribe. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa.